Miaka 50 iliyopita mnamo Oktoba 30 mwaka 1974 kulikuwa na tukio la kihistoria zaidi katika uwanja wa Tata Raphael mjini Kinshasa, pambano la Rumble in the Jungle. Siku hiyo Cassius Clay maarufu kama Muhammad Ali alimshinda George Foreman aliyekuwa bingwa wa dunia wa uzito wa juu. Ushindi wa Ali ulimpandisha hadhi kimataifa na kuwa chanzo kikubwa cha fahari kwa jamii ya watu weusi duniani. Toronto Mongombe alikuwa na miaka 18 wakati pambano hilo la karne lilipofanyika.
Non, c'était l'ambiance terrible. Ce combat du siècle,
Msisimuko ulikuwa mkubwa. Pambano hili la karne pia lilionyesha ukuu wa nchi yetu.
notre pays aussi.
Miaka 50 baadaye, kila asubuhi wanachama wa klabu ya ndondi iliyopewa jina la Muhammad Ali kwa heshima yake hufanya mazoezi nje ya uwanja huu mjini Kinshasa. Mkufunzi wao anakumbuka ziara ya mke wa Muhammad Ali, tukio la kipekee ambalo liliimarisha uhusiano wa klabu na jina pamoja na maadili ya Ali.
Alipoingia alilia, aliuliza jina la klabu yetu, nami nikamjibu Jeunesse Olympia. Kisha akasema, kuanzia sasa na kuendelea nitaita klabu hii La Tete Haute de Muhammad Ali.
Licha ya changamoto nyingi ikiwemo miundombinu duni, ari ya mabondia hawa vijana inachochewa na urathi wa kudumu wa Muhammad Ali.
Nilianza ndondi nikiwa na miaka 4. Muhammad Ali ndiye aliyenipa msukumo. Ninapotizama picha hizo, hakika yeye ndiye aliyenichochea kuwa bondia.
Miaka 50 baada ya pambano la Rumble in the Jungle, alama za pambano hilo maarufu bado zinawagusa mashabiki wa ndondi kote Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa vijana wa Kongo, ndondi imekuwa njia muhimu ya kujieleza na kufanikisha ndoto zao kimataifa. Licha ya changamoto zake, Kongo inazidi kutambulika katika mashindano ya Afrika na kimataifa yanayowakilishwa na mabondia kama Junior Makabu na Martin Bakole. Mnamo Januari mwaka 2024, Bakole aliorodheshwa na chama cha ndondi ulimwenguni kama bondia bora wa uzani wa juu zaidi ulimwenguni.